Mechi dhidi ya Kipanga wameshinda zote. Unajua Simba ni kama wanataka kuleta utani hivi.
Utani tena?
Huku mbele yao kuna mechi za kimataifa ngumu. Kuna mechi ya Champions League dhidi ya Power Dynamos, lakini pia kuna mechi ya ligi mpya barani Afrika ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Ahly, mabingwa hawa wa bara letu la Afrika. Aina ya mechi ambazo Simba anazicheza kwangu mimi hazitoi kipimo cha moja kwa moja cha aina ya opponent ambao Simba wanakwenda kucheza nao. Hizi ni aina ya mechi ambazo ungezitarajia ziweze kupatikana wakati timu ndio inakwenda pre-season. Mwanzoni wakati gari bado halijashika moto sawa sawa, lakini tuko katikati, msimu tayari umeshaanza. Simba ameshacheza mechi mbili za ushindani. Kwangu mimi inaweza ika make sense zaidi walau kupata hata mechi za kirafiki za timu zinazoshiriki ligi yetu, ligi kuu, kuliko hizi timu za madaraja ya chini, kwa sababu hazikupi picha ya moja kwa moja. Unaweza ukamfunga Kipanga goli 3, ukacheza na Cosmopolitan ukampiga goli 5, tukimleta Power Dynamos, tukimleta Ahly, ukimleta Mamelodi Sundowns, haireflect matokeo na performance ambayo unaweza ukaona. So sijui mwalimu anataka kuachieve kitu gani, lakini mimi unaona ni kama utani tu ukilinganisha na mechi ambazo Simba zinamkabili hapo mbele.
Kwa upande wangu mimi Adela, nitakuwa tofauti kidogo na Oscar. Unajua huwezi kumlisha ng'ombe wakati unaenda unampeleka kwenda, yes, umeelewa vizuri.
Mnadani.
Hizi game zimeshafika. Hizi game ambazo anazungumzia za kimataifa, kwa mfano game ya Simba na Al Ahly imebakiza siku chache sana kuweza kupigika. So huwezi kusema eti sasa hivi ndio Simba sasa ndio ijigangamule, hapana. Sasa hivi ni kurefresh, waje watekeleze kile ambacho walienda kwenye pre-season wakakifanya, na game ambazo wamezipiga kwenye ligi kuu walizozicheza zimeshawapa picha kwamba Simba ni timu ya namna gani. Kwa hiyo hapa sasa hivi wakisema waje waweke mguu chini, wanaweza kana kukulumula timu ambayo kama ile ilicheza na Azam, ilikuwa ni wapi huko?
Ya kutoka Ethiopia.
Ethiopia ile, wakapiga matokeo ya watakachopambana na Al Ahly yanatakiwa yatengenezwe tangu walivyoanza pre-season kule, ndio wanatakiwa wakaze. Hapa sasa hivi ni muda wa utekelezaji, kwenda kumlisha ng'ombe wakati wa yuko mnadani.
Unajua ligi yetu, ligi imeshaanza. Yaani issue yangu ni kwamba ligi imeshaanza. Yaani ligi imeanza, timu tayari imeshaingia kwenye mechi za ushindani. Kwenda kucheza na Kipanga.
Yeah.
Unajua Yanga pia alicheza na nadhani Magereza Dar es Salaam. Akampiga 10-0, nakumbuka wakati wa pre-season. Lakini hii sio pre-season, hapa ni ndani ya season.
Yeah.
Season imeshaanza, unacheza na Ahly, unacheza na Power Dynamos, una mechi za ligi ambazo zitarejea. Ndio maana ukiniambia mimi kama Kipanga, okay, hata Simba angeshinda 100. Kuna uwezekano ukacheza na Power Dynamos na usifunge hata goli moja, kwa sababu haiakisi aina ya opponent ambaye unakwenda kucheza naye.
Halisia.
Ndio maana nikasema sijui mwalimu anataka kuachieve nini. Labda ingekuwa ni mechi ambayo wanatumika zaidi wachezaji ambao wako reserve, wachezaji ambao walikuwa wanaumwa, taratibu wanataka kurejea. Lakini kwa the first team ambayo inaanza, tayari ligi ishaanza. So nilidhani wanastahili zaidi kupata mechi nyingi za ushindani ambazo zinaweza zikawa kipimo halisi ama cha ligi au za michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kucheza.
Kawatengeneza.
Kwa mfano saizi si ligi imesimama. Kwa timu nyingi za ligi kuu ni rahisi tu kuweza kuzipata.
Yeah.
Na nyingi ziko Dar es Salaam hapa ambazo zimeweka kambi. Kwa at least ukipata mechi saizi na Singida Big Stars, kuna namna ambavyo wata challenge. Ukicheza na Tabora United kwa wachezaji wa kigeni waliokuwa nao, kuna kitu unaweza ukajaribu kukiona.
Ukapata, yeah.
Unaona, ukicheza na Azam FC. So to me, Simba angecheza hizi mechi za kirafiki dhidi ya timu za Premier League au timu za daraja la juu kutoka nje ya nchi, it could have made a lot of sense kwangu kuliko hii michezo ya timu za madaraja ya chini kwenye timu ambayo naiona ina mzigo mkubwa wa kimataifa hapa.
Okay, na nasikia Kramu anasifia sana mechi za kirafiki.
Kramo ni mchezaji mzuri kama anaweza kuja kuadapt kwenye ligi ya Tanzania na kwenye kikosi cha Simba. Kwenye usajili ambao Simba amefanya msimu huu, hasa kwenye idara ya ushambuliaji, nadhani Kramo ndio Maxi Nzengeli wa Msimbazi. Kwa Bahati mbaya sana amekuja kujiunga na timu na taarifa zikawa zinaeleza kwamba alikuwa amepata minor injury ambayo ilimfanya kuweza kukaa nje. Of course amekwenda back to back kwenye net, amefunga kwenye mechi dhidi ya Kipanga na amefunga pia kwenye mechi ya leo. Again, hii inaweza ikawa na advantage kwake kwa sababu kama alikuwa na minor injury na anarejea, ni riski sana kumuintroduce kwenye mechi kubwa ya ushindani kwa sababu anaweza akarudi alikotoka. Kwa hiyo kwa mtu kama yeye ambaye ndio kwanza anataka kugain his fitness, kuanza na mechi kama hizi za kina Kipanga, Cosmopolitan, si kwa kuwadharau, ni daraja ambalo yuko Simba. Nadhani yeye anapata advantage zaidi, ingawa pia kwenye hizi mechi za kirafiki hazitupi kipimo cha moja kwa moja. Namfahamu Kramo kutoka huko Cote d'Ivoire, lakini tunataka tumuone Kramo akiwa yuko Simba. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukamsaini mchezaji kutoka Nigeria na alikuwa mchezaji bora, ukamleta kwenye ligi yako na asiweze kuja kuperform, lakini kwa kile ambacho alikionyesha akiwa Cote d'Ivoire, kama ataweza kudeliver akiwa na Simba, anaweza akawa star mpya huyu ndani ya kikosi cha Simba.
Okay. Tukiangalia mechi kama hizi kuelekea kwenye mechi dhidi ya Ahly zina tafsiri ipi?
Zinatupa giza tu, kwa sababu ni kama mbingu na ardhi. Yaani ukicheza na Kipanga, nimesema hata umfunge goli 1000, hata uwe na performance ya kiwango gani, haikupi picha ya moja kwa moja ya Ahly ambaye unakuja kucheza naye. Labda mwalimu kuna kitu cha kitofauti ambacho anataka kutazama kwa vijana wake ambao sisi sio makocha hatuwezi kujua mwalimu anakusudia kupata kitu gani kwenye hizi friendly game. Lakini kama ambavyo nimezungumza jana, Simba inajua namna ya kumfunga Ahly na hasa kwenye ardhi ya nyumbani.
Yeah.
Wana uthibitisho kwa sababu Ahly amefungwa mara mbili hapo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo itategemea mwalimu namna ambavyo anajipanga kushinda mchezo huo. Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu unacheza na bingwa wa Afrika, pamoja na mengine yote. Ubora wake na Simba utaendelea kubakia pale pale kwamba Ahly yuko kwenye daraja yake na aliko Simba. Lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu hata timu bora pia huwa zinafungwa, ndio maana Ahly amekuwa akifungwa hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye hizi mechi kwangu mimi ni giza, yani hazinipi picha yoyote ya kile ambacho kitaenda kutokea Simba atakapocheza dhidi ya Ahly.
Adela, kumuuliza Oscar maswali ya Simba dhidi ya Al Ahly ni kutaka kutuingiza sisi wengine kwenye maneno ambayo ni matatizo. Tushajibu swali la Simba dhidi ya Al Ahly
Kwamba
Nani kajibu?
kwamba sisi ambacho tulichosema kama wazalendo tutaipokea Simba, tunachoiomba magoli yasifike 31, wazuie.
Ulisema jana ndo ulizungumza.
Ndio kitu ambacho tunaweza kusema. Lakini ndoto ya kuwafunga Al Ahly hiyo ni ndoto ambayo tusiiote, kwa sababu itatuletea kimulimuli.
Mpira ni dakika 90 Baba Levo.
Adela, ukishaona wameshatimba hapa Spain wanacheza dhidi ya Taifa Stars, mambo ya dakika 90 unayatoa kwanza, unaanza kusema mpira ni Mungu anapanga. Mshirikishe Mungu, maanake wale watu ni talented. Sasa kipaji ukiingiza kwenye dakika 90 ndio kitakuzuru zaidi kipaji. Sijui kama unanielewa. Kwa la msingi ni kuwaomba yasifike hayo magoli yasiyo, maana itakuwa ni mambo ya aibu.
Nakuelewa.
Mtu anafungua labda magoli 31, 32, inakuwa ni mambo ya aibu.
Mpira huu wa miguu.
Mimi uridhie kitu kimoja, kama utaridhia, lakini najua tuna Wasafi Bet, sawa, tutaiweka pembeni.
Sasa hivi sio kama